Mwanangu, maisha ya daa mimi yashanishinda, naona yani magumu kila kona.
Naona haya sawa. Sasa au tuwaulize hawa.
Ah.
Ha, vipi?
Safi.
Safi, kwema.
Kwema, habari?
Salama.
Salama, safi.
Hawa watoto wazuri.
Alafu mapacha.
Ni watoto wa kufanana. Vipi lakini?
Safi.
Safi tu. Namshukuru Mungu.
Mnaishi mitaa hii, si ndio?
Si wenyeji hapa.
Mnakaa nyumba hii na nyinyi?
Sisi yani hapa Kontao, ukiuliza mitaa yote nyumba ya kwanza mpaka ya 10.
Huu ndo unaitwa mtaa wa Kontao?
Hapana, yani huyu anachokumaanishia.
They are so charming, ni wacheshi sana. Sasa nyie sikilizeni. Si tumetokea maeneo ya Buguruni huko, tunataka kuhama. Ule mtani wa sengenyaji. Ule ni mtani wa sengenyaji, sijapata kuona.
I say?
Kwa hiyo tunataka kuhama. Huyu hapa ni nani, bebi wangu wife. Nyi mmeoa?
Si hatujaoa.
Hapana, bachela.
Hamjaoa? Mjipange, mjizatiti sana. Si unajua ndoa hizi. Ndoa hizi yani ukikosea kuoa. Ukikosea kuoa yani umeshaharibu system nzima ya maisha yako.
Kwa nini unasema hivyo? Kwa nini unasema hivyo?
Kwa mfano kama mimi kabla sijaoa, mimi nilikuwa handsome sana. Kama nyinyi hivi, yani hata nyinyi sijui kama mnatia Mungu. Mimi nilikuwa handsome, mkijana mzuri na nilikuwaga na duka kubwa. Sasa nilivyokuja kuoa, hapo ndo shida zilipoanza. Hapo ndo majaribu yalipoanza. Hapo ndo ishtizai zilipoanza. Mambo yote ndo yaliharibikia hapo nilivyokuja kuoa.
Wewe, kwani tunatafuta chumba au tunaelezea maisha?
Subiri kwanza. So, tumekuja sawa. Tumekuja hapa sisi tunatafuta chumba. Tunataka chumba kilichotulia mitai. Tupate tu ili mradi tu tuhame kule. Nyinyi mnakaa humu ndani kuna vyumba?
Humu ndani vyumba hamna.
Kwa hiyo humu ndani maana yake nanilia.
Ile tunaweza tukawapangisha cha kwetu sisi kama mtafika ofa nzuri.
Na nyinyi ni nyumbani kwenu hapa? Nyumbani kwenu?
Kwetu.
Mnakaa na wazazi? Mnakaa na wazazi? Chumba nyinyi hapa mnapangisha shilingi ngapi?
Inategemea na wewe unakuja na kiasi gani.
Masharti lazima mtu aweje ndio mnanilia mpangishe.
Cha kwanza hapo na hatutaki kapo. Tunataka single.
Unaona kama hivyo, yani kwa mfano nyinyi vijana hamjaoa saizi. Yaani ukishaona umeoa tu. Yaani hata klabu huwezi kwenda. Si unajua mke anakuaga sio mtu mwenye sura nzuri. Huwezi kwenda na mke klabu.
Okay.
Unaona inakuja.
Haiji.
Jamangu ukienda na mke klabu haileti maana nzuri kwanza. Subiri kwanza. Yaani haileti maana nzuri kabisa. Na wake zetu sisi tunaooaga wamekaa kienyeji kweli.
Sura personal.
Yaani unakuta
Kwa hiyo unatushauri sisi tusioe.
sura inakuwa kama Alphard hivi, gari Alphard. Sema ndio hivyo. Baby, nafikiri tukipata chumba maeneo ya huko itakuwa imetulia sana. Sema ndio hivyo. Kwa hiyo umesema sisi tunataka chumba cha 50 kwa mwezi.
Na kwa hiyo unataka chumba na bebi wako, si ndio?
Ila chenyewe kiwe cha 50 kwa mwezi mmoja, not bad.
Sawa, vyumba unaweza kupata lakini masharti ya huku wachawi wengi.
Tena kama nasikia ukiwa umeoa. Yaani watu wanakuroga kweli. Mimi nakwambia mambo ya ndoa haya wewe acha kabisa. Yaani mambo ya ndoa haya mjipange. Mimi nashauri kama hamjaoa mjizatiti, jiandae vizuri, chagua mtu sahihi. Sio upate zimamoto. Hey, ukipata zimamoto nakwambia. Hey, yaani mwanamke hata ukienda sehemu unaongea tu na watu kama hivi. Yaani unaongea anakukata jicho. Kitu ambacho hata hakina ulazima.
Ila wewe na shemeji yetu.
Yaani unaweza ukaangalia, angalia shemeji kitu gani? Yaani wewe angalia, kwa mfano unakuta mtu unaweza ukamwangalia ukasema labda ana makalio makubwa ndo uoe. Kumbe hao wenye makalio makubwa ndo tatizo, yani hawana akili kabisa. Jobless.
Si wanasema sijui sura sijui ni kitu wo wo wo.
Tena ndo uoe mwanamke amefunga nywele hapa juu hivi. Hawa wanaofungaga nywele hapa juu. Mi wa kwangu juzi tumepigana. Ile nyumba tunayokaa ina aluminium kama hivi. Kanirusha na stuli. Unaona ile stuli ilivyokuwa. Karusha stuli sharp. Ikapita imepasua kioo, imeenda chumba cha pili. Yule mdada wa watu amekufa. Amekufa. Nyamaza kwanza. Kwani hapa kitu gani? Amekufa yule mdada wa watu. Can you imagine? Amekufa, ile stuli ilimbonda. Amekufa kwenye umri mdogo sana. Yote hayo ni kwa sababu mimi nilifanya makosa ya kuoa kwenye umri mdogo. Can you imagine mimi nilioa umri mdogo? Baby, unajua mimi nimeoa nikiwa kwenye umri mdogo sana.
Kwani hapa si tunatafuta chumba?
Kwa hiyo chumba tunaweza tukapata, lakini
Chumba kinaweza kupata, lakini sasa kwenye kapu hapo, turudi kwenye kapu.
Hapo sio shida. Sisi hatutadumu sana.
Eh?
Yaani baby, nikwambia tukipata chumba cha huko hawa tunawamudu.
Shemeji yako kabila gani?
Yaani nakwambia hapa, yaani kule lazima tuhame.
Shemeji yetu kabila gani?
Yaani unaongea vitu
Watu wa Mbeya nakwambia, Mbeya huko Wanyakyusa. Wanyakyusa.
Ndio maana unaona ana hasira.
Wanyakyusa wanakuwaga wana hasira. Can you imagine mi jana nimelala tu ukutani. Kakasirika, ndo ugomvi wa hadi kubondana na hiyo story. Pale ndani, pale ndani. Saizi hatuna vyombo vya udongo, vyote vimevunjika, vita inakuaga. Yaani unaona ile ejection ya shwa shwa ndo inakuaga mtindo wa Mimi nimepoteza kilogramu 10 toka nimeingia kwenye ndoa.
Huyo. Pole.
We
Ulifikiria labda swala la kuachana?
Kuachana sijui sasa tutafanyaje. Mimi nilikuwa nimefikiria hicho kitu ila hiyo chumba.
Sisi tunatafuta chumba. Tunatafuta chumba. Huyu msimsikiza maneno sana. Usengine mwezi mchanga huu.
Yaani mimi nikwambie ndoa hizi za utotoni ndo kama hivi. Yaani mwanaume unaweza ukasema uongozane na mke wako, unafika kule unaenda ukadharaulika. Mimi nimeitwa mwezi mchanga. Mimi nimeitwa mwezi mchanga kwa sababu ya mambo ya ndoa hayo. Wakati ningekuwa kwenye kapo ambayo inaeleweka, mimi ningekuwa naheshimiwa. Mwanaume wewe kama wewe hivi unatakiwa uheshimiwe.
Sikiliza, mimi kwa ushauri wangu ongeza mke wa pili.
Ah, we kaka we. Taratibu. Mimi nishakwambia huyu mwezi mchanga.
Yaani hatuwezi kuachana kabisa.
Yaani hapa haiwezekani tunatoka nyumbani tunataka kutafuta chumba anaongea maisha yetu.
Alafu unaanza kwanza, wanaanza kutushauri sijui tutafute mke wa pili.
Wewe hujiulizi.
Mke wa pili sasa wa kazi gani? Mke wa pili, yaani kama huyu ndo tatizo hivi, niongeze tena mke wa pili, sina kufa na pressure
Ndio hapo nashangaa. Mke wa pili. Eti.
Kweli kaka utakufa.
mimi.
Kwa jinsi ninavyoona, kwa jinsi
Nitakufa kabisa.
Utakufa.
ninavyoona.
Yaani nyie mnaonekana hata tukihamia hapa italeta shida sana. Yaani hii ndoa haitakuwa salama kabisa.
Anaweza kupika kweli huyu?
Kupika hawezi, tunakulaga mgawani.
Ah.
Tunakulaga mgawani. Yaani tunakula mgawani. Konye kama mna chumba hapo mtutafutie tu hicho chumba tu.
Chumba kinapatikana lakini advance kwanza.
Advance si kule kwanza, tunatakiwa tulipe ya kule kwanza. Nyie hapa mnatakiwa kutuvumilia. Sisi tunaingia kwenye chumba lakini tutalipa mwezi unaokuja.
Okay. Unasemaje?
Hiyo sawa, lakini kama mngetugia kifuta jasho hivi ingependeza zaidi tukaoneshe iko chumba. Mtusubiri hapa hapa.
Sawa. Kifuta jasho.
Kifuta jasho tukapata.
Sasa si mngekuwa mnasema toka mwanzoni, mmenichanganya. Jipukutie hata hili tu.
Ya nini?
Sikicha kufutia jasho.
Jasho.
Yaani sisi tukisema kifuta jasho na maana nyie hamuelewi maana yake ni.
Hamjatuelewa au mnaamua kututukana?
Hey. Nyie nyosheni maelezo mnataka nini? Sikifuta jasho shikeni.
Sawa, basi sawa. Ngoja niliweke ninyooshe hii sentence.
Hey. Nikwambie kitu, kama mnataka tuelewane muwe mnaeleweka. Mi nitachoka mi kunanilia. Kufanyeje?
Tugie basi pole.
Kuongea na nyinyi.
Pole.
Pole ya maongezi.
Chumba kipo au?
Kifuta jasho anamaanisha uwape pesa. Wewe mbona maneno mengi?
Simple and clear.
Shemeji kumbe muelewa sana.
Yaani mmeanza. Kwa hiyo mimi ndo tatizo.
Wewe mwezi
Wewe ndio
Basi tafuteni chumba, ongeeni naye.
mchanga. Ah ah.
Alafu muone nyinyi kama mtaongea naye.
Blaza, njoo. Kila kitu si maelewano.
Sikilizeni. Asi mmeanza kuelewana na yeye. Haya, ongeeni naye.
Ah, sasa mume wangu unaenda wapi
Sikiliza basi, tusikilize.
Sayuni tutaongea baadaye kwenye simu.
jamani?
Mimi yani washanichefua.
Nisikilize basi.
Hawa bwana, sikiliza.
Kwanza
Sasa mume wangu, hebu njoo bwana.
Achana nao.
Hebu
Hawa sio watakaji chumba.
yaani sasa sijisikii kuongea kabisa, niko vibaya kabisa.
si chumba tunataka.
Yaani niko vibaya kuliko kawaida.
Sema tu huyu mume wangu najua mwezi mchanga kama hivi ndo maana mambo ya nje ya ndoa sijui nini
Mimi siwezi kudharaulika nje ya ndoa
Kwa hiyo
anaongea.
kitu gani?
hapo gari limewaka.
Yaani siko vizuri kabisa kwa leo.
Kwa hiyo ndo maana unaona tunatafuta chumba afu anajua kuongea mambo yetu.
Kwa shida ni chumba au shida ni mimi?
Chumba.
Shida ni chumba.
Kwa shida mimi ndo nina shida hapa. Sasa mbona mnaanza kuongea na mke wa mtu mnaongea vizuri?
Sasa unajua nilikuwa nawaelewesha.
Jamani.
Yaani wewe hapo kama hivyo unaongea na mke wa mtu vizuri, mnakuwa mnaongea vitu gani?
Sisi mmetuambia mnataka chumba. Tuna wageni huduma.
Sasa ninyi mwanzoni tumeanza kuongea na mimi hapa. Sasa mwishoni mnaanza kuongea mnaelewana na wewe kitu ambacho sio necessary kabisa.
Jamani. Yeye anachozungumzia kwamba nyinyi mnahitaji chumba.
Nani? Twende. Tutafute kwenye gorofa.
Kwa hiyo chumba tena hamtaki?
Tunataka gorofa. Sio sehemu.
Sasa mume wangu, lakini chumba
Yaani
Njoo sasa.
ndio kizuri.
nikwambie floor za chini hatutaki. Floor za chini.
Zipo gorofa. Gorofa zipo.
Nani floor ya chini hatutaki.
Zipo za juu.
Sehemu wanayokaa watoto mapacha hatutaki.
Sikiliza bwana, hawa sio watakaji chumba. Wametaka vyumba vya 50,000. Kuna gorofa la 50,000.
Sasa kuna gorofa gani la chumba cha 50,000?
Yaani nisameheni mimi si unaelewa mimi.
Twende tutapata. Nani na wewe sijui umeshawapenda sijui twende.
Umesikia shemeji? Nisikilize vizuri, niangalie usoni kwanza.
We nani wewe sikia. Wewe sikia bwana.
Sasa mume wangu tunaongea tu.
Wewe yani usiwe unaongea na mke wa mtu kwa yaani usiwe unaongea na mke wa mtu kwa kumshika mashavu.
Ngoja basi, mimi sinamuelekeza jambo.
Mimi mwenyewe ni wa kwangu, sijawahi kumshika mashavu.
Basi nisamehe, nimeomba msamaha.
Nikusamee kitu gani? Achia hata 5,000.
Nisamehe.
Unajua wako mapacha, ukiua mmoja wanakufa wote.
Hasa upacha kitu gani?
Sikiliza, sikiliza.
Kama ni hivyo achia hata
We basi mimi kwa ushauri wangu, nenda.
Amemshika mtu wa kwangu manake umenishika mimi, achia hata 5,000.
Sasa ushaikuona nani anapewa hela kwa kushikwa?
Basi achia hela.
Haya, sawa. Shemeji, vyumba vipo.
Sasa kwa nini umshike tena? Nani basi twende wewe na wewe. Bwana twende, mimi siko vizuri kabisa. Yaani najisikia Twende, hatuwezi kuishi.
Sasa ungesikiliza. Mume wangu msamehe.
Kama mwanzoni tu hapa.
Nenda naye. Ukitaka shemeji chumba njoo baadaye.
Nitakuja tu mwenyewe.
Twende tena bado unabaki hapa.
Sikiliza, wale sio watakaji chumba wala nini. Muda wote anakwambia nataka chumba cha 50,000.
Ule mwezi mchanga yule. Tuchefu.
Kasha tukalia stori zetu hapa mpaka tunapoona pachungwa.